Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, uhali gani mfuatiliaji wa Shafii TV? Bila shaka uko poa na unaendelea kuenjoy kila video ambayo tunaidropisha on time. Jina langu ni Shafii the Honest, lakini uko mtaani wananiita Mr Updates, na this time nimekuletea updates kumhusu CEO, namaanisha mkurugenzi mtendaji mkuu wa Kings Music Record, sio mwingine ni Alikiba, King Kiba, mfalme wa mziki wa Bongo Flava. Of course ni jina ambalo huwa watu wengi wanapenda kumuita. Kubwa ni kuhusiana na ujio wa EP yake mpya ya StarterEp. Lakini kabla hatujaendelea kukujuza mawili matatu kuhusiana na ujio wa EP yake, nikukumbushe tu wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, it means bado hauja subscribe. Hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha unaibonyeza pia ili ujihakikishie kutopitwa na kila notification ya video mpya ambayo tutakuwa tunaidropisha on time. Let's go na ujio wa EP ya Starter by King Kiba. Bana, msanii Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video clip na kutuhabarisha mafans wa mziki mzuri kuwa soon atakuja na EP yake mpya ambayo imepewa jina la StarterEp. Bana, amini kabla hata hajaiachia hii EP, amini sina wasiwasi na Alikiba kwa sababu mtu fulani ambaye anafanya kazi mzuri, nafikiri mikwaju itakuwa ni mikwaju mikali. Track ziko 8. Amini ngoja nikupitisha kwenye track moja moja, lakini kama utakuwa unaangalia fresh nafikiri amini utakuwa unaziona. Track ya kwanza ni Nahodha, hii yuko peke yake, lakini track ya pili ni Top Notch ambayo amemshirikisha Marioo, na track namba 3 ni Kheri, yuko peke yake pia, lakini track namba 4 ni Hatari, yuko na J Melody. Of course kuna wakati kuna video clip zilitrendi zikimuonesha Alikiba akiwa na J Melody pamoja na amini producer Genius Gene X66 wakiwa kwa studio, lakini aliulizwa Marioo na aliulizwa Alikiba, so hawakuzungumza fresh kuhusiana na amini zile video clip zilikuwa zinahusiana na nini, zilikuwa zinahusiana na amini kuachiwa kwa ngoma ya Alikiba au Marioo, lakini amini J Melody, lakini tumekuja kugundua kuwa amini ilikuwa ni project ambayo inafahamika kwa jina la Hatari ambayo yuko Alikiba pamoja na J Melody, na ngoma sina wasiwasi itakuwa ni hatari kweli, kwa sababu J Melody ana uwezo tofauti, lakini pia Alikiba ana uwezo mkubwa sana. Lakini ngoma namba 5 ni ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Bailando. Amini ni ngoma ambayo ya mtu mzima Alikiba akiwa amemshirikisha African Princess. Hapa namzungumzia Nandy. Sio mara ya kwanza amini wanafanya kazi Nandy pamoja na Alikiba. Ni ngoma nyingi ambazo amini ni ngoma takriban kama 2 hivi wameshawahi kuachia, na ngoma zote of course zilikuwa ni kali sana na ni ngoma ambazo zimeenda sana viral. So tutarajie pia dubwana lingine la Bailando, amini akiwa yuko na African Princess. Track namba 6 ni track ambayo inafahamika kwa jina la Chibaba, yuko mwenyewe. Lakini track amini namba 8 ni Nahodha Acoustic. Hizo zote ni track ambazo zitakuwa zinapatikana kwenye StarterEp. Ni EP mpya ya mtu mzima Alikiba. Bana, kuhusiana na wasanii ambao wamewashirikisha amini kwenye baadhi ya track ambazo zitakuwa zinapatikana kwenye StarterEp, tukianzia J Melody, amini ana uwezo mkubwa. Tukija kwa Marioo ana uwezo mkubwa. Tukija kwa dada yetu au shemeji yetu Nandy pia ana uwezo mkubwa. So tutarajie madubwana yatakuwa makali, madubwana yatakuwa makubwa. Lakini kitu kingine ambacho nimekipenda amini ni upande wa producers. Kwenye hizi ngoma kuna producers kadhaa ambao wamehusika, so tupite na producer kila mmoja. Producer wa kwanza ni Mafeelings, mtu mzima Mafeelings made it, mmoja kati ya maproducer ambao wanafanya vizuri kichizi. Amini ukipanga top 5 za maproducer wakali uweze kuweza kumtaja Mafeelings, lakini kuna producer ambaye anafahamika kwa jina la Cook Daddy. Amini, lakini kuna mtu mzima Mocco Genius, lakini kuna Genius Genie X66, na huyu nafikiri atakuwa ameifanya ile ngoma ya Hatari ya Alikiba pamoja na Jay Melody, kwa sababu tuliona pia wako studio. So lakini mixing za hizi ngoma zimefanywa na The Mixing Killer. It means mixing pamoja na mastering, sorry. Yani The Mixing Killer ameua kwa kufinalize kufanya mixing pamoja na mastering kwenye hizi track takriban 8 ambazo zitakuwa zinapatikana kwenye Starter EP. Sio kitu kidogo. So maproducer nafikiri utakuwa unaona hapo ni zaidi ya maproducer watano wamehusika kuzitengeneza hizi ngoma. Kuna ambaye ameandaa beat, wamediscuss kuhusiana na zile key, lakini kuna ambao wamefanya mixing pamoja na mastering ambaye ni The Mixing Killer. Ni noma sana. Lakini kuhusiana na uwezo wa Alikiba mwenyewe ni uwezo mkubwa. Kila mmoja atakuwa anafahamu the way ambavyo Alikiba anafanya, anakamia kwenye track, namna ambavyo ngoma za mapenzi analia nini. So tutarajie vitu vikubwa kwenye EP yake mpya ya Starter EP. In short, Alikiba hajawahi kufeli na hajawahi kuangusha mafans yake. Mimi pia ni mmoja kati ya watu ambao ninamfuatilia sana Alikiba. Big shout out kwa Alikiba, lakini pia big shout out kwa timu yako kwa kukuwezesha kufanya kazi na wewe. Japokuwa sijaona ngoma hata moja ambayo amefanya na moja kati ya wasanii kutokea Kings Music, so I don't know, kwa sababu ni issue za kimanagement, yawezekana kuna madubwana mengine kama bonus track na vitu kama hivyo ambayo anaweza kumchagua moja kati ya wasanii kutokea kwenye lebo yake akafanya naye track nyingine. Bana, kama una maoni yoyote kuhusiana na ujio wa EP mpya ya Starter EP by Alikiba, tuandikie maoni yako kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini pia kabla sijakuaga, nichukue time hii kuwashukuru wale wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV. It means mmekuwa wanafamilia wa kudumu wa YouTube channel yetu. Lakini pia niwakumbushe wale wote kwa mara nyingine, kama bado hauja subscribe, it means ndo mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, basi hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe. Hakikisha unayabonyeza na kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na audio review, video reaction, habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini nilisahau kitu kimoja, pindi ambapo EP mpya ya Alikiba itadropishwa, tutakujuza pia, lakini tutakuletea reaction ya kila ngoma. Na baada ya kusubscribe, usisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, Thread, Ona Sasa pamoja na Twitter kama Shafii The Honest, lakini Shafii TV Online. Bana, mimi sina mengi sana, ngoja ni sign out muda huu. Till next time. So niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV. So bye bye.